Kwa hiyo kikubwa zaidi kama nilivyosema awali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama Dar es Salaam. Tumeingia jana usiku na timu naamini saizi iko mazoezini kwa ajili ya kufanya recover kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na Yanga. Kwa maelezo zaidi ni kwamba timu yetu kwa asilimia 99 tuko tayari kwa ajili ya mechi, kwamba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu wa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na naamini kabisa kwa jinsi tulivyojiandaa na mchezo wetu wa Yanga utakuwa mzuri kulingana na naamini kingine kwamba wachezaji wetu baadhi ambao tulikuwa tumewaongeza katika dirisha dogo, wengi tunaamini watakuwa wako vizuri kwa sababu ni mechi yao ya kwanza kucheza na Yanga na ishachezwa. Kwa hiyo naamini katika mchezo huu wetu wa kesho utakuwa mzuri, sababu tumecheza tayari katika msimu huu tushacheza na Yanga mara mbili. Tulicheza mara ya kwanza wakatufunga bao 5, tumecheza mara pili katika FA wametufunga 2. Kwa hiyo naamini kabisa performance ya wachezaji wangu itakuwa iko vizuri na kesho naamini tutapata burudani nzuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu kila mmoja tufikishe salama na tuweze kuangalia mchezo wetu wa kesho mpaka mwisho utakuwa una matokeo gani. Wachezaji nitakaokosa ni kama wawili ndio ambao tumewaacha Mwadui kwamba wana majeruhi. Wa kwanza ni Boke na wa pili ni Gila. Wao ni majeruhi tumewaacha, lakini wengine wote wako vizuri. Tutapoamua tu nani aanze na nani asianze, hilo tunamsubiri kocha mkuu pamoja na afya za wachezaji kesho tutapoamka. Kwamba Yanga wanatafuta nafasi ya ubingwa. Na sisi Mwadui tuko nafasi sio nzuri katika msimamo wa ligi, tuko wa mwisho. Lakini tunasema kila mechi ina approach yake. Yaani unavokuja unakuja kulingana na timu uliyoiona unavyocheza, na wewe unakuja katika aina gani ya mchezo ili uweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafasi haijalishi kwamba ukiwa nafasi ya chini eti huwezi kumfunga anaongoza ligi au alikuwa katikati ya ligi. Kwa sababu hii ni ligi na huu ni mchezo. Kwa hiyo mchezo wote una matokeo baada ya mechi kuisha. Kwa hiyo naamini kabisa kama na wao Yanga watafanya makosa ndani ya mchezo, tunaamini kabisa tu wachezaji wangu wakiyatumia vizuri yale makosa tunaweza tukapata magoli. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba tu jinsi gani Yanga watavocheza na jinsi gani timu yangu itavocheza, kwa sababu makosa kila binadamu anaweza kuyafanya kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo kwa matokeo hayo na maandalizi ya timu yangu, naamini kabisa kesho na uwezo wa kupata matokeo. Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu, lakini naamini matokeo yako ndani ya dakika 90 ndio tukapata.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Tumesafiri salama kutoka Shinyanga mpaka hapa Dar es Salaam. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kadri ya uwezo wetu kupambana na hiyo mechi ya kesho, tukiamini kabisa Yanga ni timu kubwa na ni timu kongwe hapa Tanzania, lakini tumejipanga, tutaingia kwa kuheshimu. Naamini hiyo ndio itakuwa silaha yetu ya kwanza kumiliki wa mchezo. Sisi kila mechi tutakapokutana nayo, yani tunafanya kama fainali, japokuwa hatujapata bahati ya kuendelea. Yani kama biashara unafanya. Sasa biashara ukiingia hasara, huwezi ukasema vitu vilivyobaki vingine vyote ukaviuza kwa bei ya hasara. Hapana, utapambana, utauza kwa bei ile ile uliyoipangia. Kwa hiyo naamini wachezaji wenzangu tutapambana kadri ya uwezo wetu. Japokuwa tumeshuka, lakini sidhani kama utacheza chini ya kiwango. Katika soka mchezaji anaweza kufanya makosa aina mbili. Kuna kosa la kibinadamu na kosa la kimchezo. Lile kosa lilitokea, lakini walimu wangu walikaa pamoja na mimi, wamenijenga kisaikolojia. Yale mawazo tena hayapo kwa sababu ni mistake za mchezo. Wamenipa mifano mingi, wamekaa na mimi, saikolojia yangu wameweka vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho nikipata nafasi nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri.